Ya watu ambao wamenisupport sana kiukweli, namwombea Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti, lakini pia aibariki Clouds Media kuwa na moyo wa subira, lakini pia familia especially mtoto wake, kwa ninavyojua na mtoto mmoja ambaye namfahamu, Karen, pia namwombea sana Mwenyezi Mungu ambariki. Najua yupo kwenye kipindi kigumu, lakini tu mimi pamoja na Watanzania wote nina imani tuko pamoja kumwombea katika hichi kipindi kigumu. Mwenyezi Mungu ambariki na awe na moyo wa subira, mvumilivu pia. Kama nilivyosema, Clouds Media, taasisi nzima, lakini pia wadau wote wa sanaa. Haiwezi kuwa Jumapili nzuri sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ndo ameipanga na pangalo yeye huwezi kulipangua. Na machache ya kuaddress hapa, na ndio maana nikaona okay, kuna sababu ya kwenda live on Instagram. Kwa yeyote ambaye ananifuatilia kwa namna moja ama nyingine, aweze tuweze kushare opinions na aweze kusikia ambacho nataka kukisema. Cha kwanza kabisa nachoweza kusema ni kama Muislam naweza nikasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini pia astaghfirullah peke yake haitotosha. Nitaongeza na kusema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kama nilivyosema kutoka moyoni kwangu. Nina sababu ya kusema hapa in public kutokana na mimi ni public figure na yote yalotokea ambayo kwa namna moja ama nyingine yamejenga maswali au yameleta mtafaruku, yameleta discussions kwa watu tofauti tofauti. Ningependa ikumbukwe kwamba mimi ni kijana wa Kiislamu. Nimezaliwa na wazazi wangu Waislamu, lakini pia nimejengewa misingi mizuri ya dini ya Kiislamu, nimesoma dini ya Kiislamu pia. Lakini pia nimepata exposure na kujua dini tofauti tofauti. Babangu na mamangu walikuwa pamoja zaidi ya miaka 10 wako pamoja. Lakini kwa bahati mbaya walitengana akiwa mimi na miaka 2 tu. Nikawa naishi na babangu kwa sababu baba alitaka kuoa mwanamke wa pili. Kitu ambacho mamangu mzazi hakukubaliana nacho kabisa. Ikapelekea wao kutofautiana. Baada ya kutofautiana, babangu akasema kwamba sina imani na mama mtoto, anapoenda sipajui, kwa hiyo naomba nikae na mtoto wangu. So kuna moja ama nyingine babangu alitake your action na naheshimu sana na akanilea. Na siku zote nimekuwa wakati nakuwa najua kabisa kwamba babangu mzazi ndo alionilea. Na of course nawapa respect the same, ninachokifanya kwa babangu nakifanya kwa mama yangu. Lakini nimekuwa nikiamini kwamba babangu ndo amenilea. Ila mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba sasa baba alikuwa anatimiza kila kitu, mahitaji ya kifamilia, lakini mimi nilikuwa ni mtoto sijitambui. Sometimes nalala bila kuoga, muda wangu wa kula, mtoto mdogo hajui muda wake wa kula, hajui kipi kizuri kipi kibaya. Kumbe nikagundua kwamba kulikuwa na mwanamke behind ambaye ni mamangu wa kambo, ambaye ndo alikuwa ananisimamia licha ya baba kutimiza kila kitu, lakini mamangu wa kambo ndo alikuwa with me all the time, kwa sababu mzazi akiamka asubuhi, especially wa kiume, anaangalia nifanye nini ili familia yangu isipate stress, mahitaji, chakula, tutafuta pesa, labda kama kutatokea kuna magonjwa tuweze kujitibu. Kumbe nyuma kulikuwa na mama wa kambo ambaye ndo alikuwa ananiangalia kwamba okay, umelalaje, imekuwaje, umekula, umeshindaje. Kwa nikagundua kwamba oh, kumbe still kulikuwa na mwanamke ambaye ni mama yangu wa kambo, lakini still ni mwanamke ambaye alinifanya mimi nikawa hapa nilipo. Lakini pia nikaangalia kwa nafasi gani au kwa kiasi gani mwanamke ana play nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, kuanzia ukamilishaji wa mwanadamu, yani mimba mpaka anakuja kuzaliwa mwanadamu, ile miezi 9 na mpaka anakuja kuzaliwa. Kwa hiyo ikanipelekea kuhisi kwamba wow, kumbe kuamini kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika maisha ya kila mwanadamu.
Hata mwanamke mwenyewe ambaye tunazungumzia sasa hivi amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo it's not sio gender ya ku debate between mwanamke na mwanaume. Ni reality tu. Okay, maybe I can say word nature. Kwa hiyo kwa mawazo yangu ya kawaida kama binadamu, kutokana na nimekuwa mpaka nafikisha miaka 30, naona kabisa kwamba okay, wow, kumbe mwanamke ana play nafasi kubwa sana. Kwa hiyo nikiona the way world nature it is, mwanamke anavyochukuliwa, anavyotreatiwa, sio mbaya, sio kila mtu anamtreat mwanamke vibaya. Mimi naamini kuna watu wengi sana ambao wanatreat wanawake vizuri sana na wanatoa heshima kubwa sana kama mimi tu. Lakini pia ikanifanya nione kwamba there's more we can do to empower women, na ikanifanya nione kwamba kumbe mwanamke anaplay nafasi kubwa sana. Kwa hiyo katika tu mawazo yangu ya kawaida ikanipelekea kusema chochote ambacho nimekisema on social media, na kutokana na the way mwanamke anavyoplay nafasi kubwa sana katika maisha yetu, katika jamii. Nisikatae kwamba imetengeneza confusion, imetengeneza mjadala mkubwa ambao umepelekea viongozi wa dini especially ya Kiislamu, kwa sababu mimi ni Muislamu, hadi kuingilia kati. Lakini believe or not, mimi naamini kwamba kuna watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwa sababu huenda kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mimi kwa sababu ni public figure nimeliweka in public, na niwashukuru tu kwa
To the city streets, we began to feel the fire.
yeah, sorry. Nirudie kwa kusema kwamba niwashukuru tu viongozi wote wa dini ambao
Chemicals, they take us higher.
sorry. Niwashukuru tu viongozi wote wa dini ambao wameona kwamba kuna sababu ya kujoin na kutoa elimu yao na kutake action ya kutuelimisha. Lakini pia niwapongeze kwa sababu believe or not, hawajamuelimisha Harmonize peke yake, wameelimisha jamii kubwa sana. Mawaidha au dawa zao zimenifanya niamini kabisa, oh, kumbe ninachokiwaza mimi nilikuwa natumia tu mawazo ya kibinadamu. Kumbe kuna dini ambayo inatuongoza, kuna sheria za dini ambazo zinatuongoza na zinasema A, B, C, Z. Kiukweli niwashukuru sana. Na itosha kusema kwamba nimegundua kwamba okay, kumbe Mwenyezi Mungu hafananishwi au hataki kufananishwa na mwanadamu yeyote, aidha ni mwanamke au mwanaume. Sio lazima ukubali wewe ambao unatazama sasa hivi au unaisikiza, sio lazima ukubali kwamba ulikuwa ukikaa unawaza kwamba okay, unawaza Mungu ni kiumbe cha aina gani, lakini nataka tu ukubaliane na mafunzo au mawaidha au dawa ambazo viongozi wetu wa dini wamezitoa kwamba Mwenyezi Mungu sio kiumbe kama tulivyo binadamu au kiumbe cha aina yoyote. Ni kiumbe, sio kiumbe, ni hapaswi kulinganisha au kufananishwa au to even to think about. Kwa kama alivyosema mwenyewe kwenye Qur'ani kwamba yeye hafanani wala hafananishwi na mtu yoyote na hajazaa wala hajazaliwa. Kwa hiyo tukubaliane hivyo tu kama vitabu vinavyosema. Lakini kama haitoshi, nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunipa huo upeo wa kufikiria hicho kitu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kimeleta mjadala, lakini pia katika huo mjadala tuangalie positive way kwamba kimeelimisha watu wengi sana. Inawezekana mawazo yangu mimi nilikuwa nawaza mimi, lakini kuna billions of people walikuwa wanawaza the same. Lakini kupitia huu mjadala umeweka clear, wamekuja viongozi wa dini wengi wamejitokeza, wengine ambao wanawafahamu, lakini pia wengine siwafahamu, kuelezea na kuexplain who is God, na wakaenda viral zaidi kuelezea zaidi kuhusu dini ya Kiislamu. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa dini, lakini pia I'm proud kwa sababu since nimejiunga Instagram sijawahi kuona Instagram, especially ninakotoka Tanzania, kuona on social media au Instagram watu wana discuss about God. Kama ushawahi kuona, you can comment. Watu wanapo discuss about God, faida ni ipi? Kuna watu watadiscuss, watanisema mimi, lakini pia kupitia mimi watajifunza kwamba oh, kumbe hichi kitu nilikuwa na doubt, lakini ukweli wake ndio uko hivi. Kwa hiyo I'm very proud Kuona watu wana discuss.